Na sasa naelekea Rock City Mwanza. Watu wote piga kelele Mwanza, Mwanza. Nakutana na Boaz Danken, mmoja kati ya mwimbaji ambaye amekuwa ni mwabudu halisi kabisa na nyimbo zake nyingi zimehudumia mioyo ya watu wengi na watu wamepiga hatua kwa sehemu kubwa sana. Mmoja kati ya waimbaji ambaye amekuwa na mialiko mingi sana hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Wiki ijayo atakuwa anaelekea South Africa, yeye na mke wake pamoja na waimbaji wengine kihuduma zaidi, ila kwa sasa yupo nyumbani, yani anapoabudu pale jijini Mwanza kuweza kujitengeneza zaidi. Yupo katika maombi na baada ya hapo sasa atakuwa anatoka kuelekea South Africa. Tumeweza kumtafuta Boaz Danken.
Ya kaka Boniface, utukufu na heshima kwa Yesu. Saizi tuko kwenye maombi na mshukuru Mungu, tuko kwenye maombi hapa kanisani kwetu BMCC Mwanza yako. Huwa pasta wangu hapendi kuniruhusu, hapendi nitoke nikiwa kwenye maombi. Kwa hiyo niko kwenye maombi, tuko kwenye maombi, tunajiandaa tena kwa ajili ya miezi michache iliyobaki kumalizia mwaka. Kwa hiyo tunamsihi Mungu atusaidie, tuko tunamtafuta Mungu, lakini wiki ijayo kwa neema ya Mungu tutakuwa tunaenda South Africa, mimi na mke wangu na watumishi wengine tutakuwa naenda South Africa. Ya, ndo hicho kilichopo. Asante sana.
Oh yes, huyo ni Boaz Danken ambapo mwaka jana mwaka 2022 amekwenda sana Marekani, amehudumu sana katika state tofauti tofauti, lakini pia mwaka huu sasa anaanza na South Africa. Mambo ni mazuri, mambo ni matamu sana. Taarifa kutokea hapa nyumbani Tanzania.